Sasa vipi kwa mzigo ketu kale, ka shilingi 10,000 kale. Nimekajia ka mzigo ketu kale ka shilingi 10,000 kale unajua. Nikafungie tena mali mpya.
10,000 tu.
Asante bwana. Sasa. Una aibu.
Sasa unaogopa nini?
Sasa bwana, kama naogopa una aibu. Ngoja kwa kitu kipya nikuletea.
Mm.
Hii inaitwa necklace. Wasema wazungu. Si necklace wasema wenyewe sijui. Ili kupata baridi.
Hii ni prune.
Saki bwana. Ah, pulu neck. Ah, bwana wewe lugha hizi bwana. Lugha za wazungu.
Kwa hiyo bado unanidai.
Ah, anakudai nani bwana? Mimi nimeshasahau bwana. Tuachane nayo tu huyo. Ah.
Sasa usione aibu na wewe.
Hamna aibu sina.
Sasa unaogopa nini?
Mimi naogopa basi.
Mm.
Sakina bwana.
Na hiyo unaniuzia?
Hiyo. Ah, wewe. Nzuri.
Nzuri.
Unaipenda?
Nimeipenda kama ile ulionikopesha.
Sasa zingine ziko humu na mali mpya humu.
Ah, nipe nione. Ehe. Kwa hiyo
Ah. Hivyo na Sakina bwana. Au nitakufungulia baadaye. Maana kutanogewa nataka zingine nyingi. Kai?
Oi, yaani ndo unaniangalia unaenda kuoga kumbe unaongea na huyu mpuuzi huyu.
mume wangu alikuwa ananidai.
Oi, sasa mbona unakula kula majani unafanya nini?
Ah, majani basi na sukari sukari.
Unaniharibia maua mwanangu. Hapo unakuja unaongea naye nini mke wangu?
Ah. Yeye alikuwa anamuonesha nguo.
Ah, sasa unamuonyesha nguo ndo unamuonyesha. Mbona unamuonyesha kwa kumlembulia lembulia? Au wewe shoga?
Sasa Sakina, sasa mimi naona nikuache bwana. Kwa hiyo ndio hivyo.
Hebu acha, hebu subiri.
Ah. Karibu na hizo, hii hapo 15,000. Huu mzigo huu.
Sasa sikia, labda nikwambie kitu. Epuka sana kuchezea wake za watu. Wazee washakwambia mke wa mtu sumu. Umenielewa? Mke wa mtu sepa.
Sasa nguo hizo.
Sepa mbwa wewe.
Sasa nguo.
Alafu wewe funga huo mlango.
Sasa blaza hizo nguo mimi
Hizi nguo kama utakuja kumdai kama unasema unamdai yeye na hela huyo. Sasa utakuja Okay, poa.
na 10,000.
Utakuja kuchukua siku ambayo utakuja kuchukua hiyo 10,000 yako.
Blaza kwa mwenyekiti, hivi sikuachi blaza.